Majira ya jana saa 3 usiku niliporudi nyumbani, nikawa nimeuliza mtoto wangu, nimemuuliza mamake, mtoto yuko wapi? Akaniambia ametoka ameenda kwa mamake mkubwa Malolo huko. Basi mimi nikampigia simu mamake mkubwa huyo, akaniambia huko hajafika. Kwa hiyo labda wapigie wengine, ila kwangu hajafika. Basi nikajaribu kuwapigia na watu wengine, wakaniambia hamna, hatujawaona. Lakini mimi roho haikunipa, tumelala. Ilipofika saa 11 asubuhi nikasema hapana, wacha niende nikajue huko huko. Kwa hiyo nikaondoka saa 11 hadi kule Malolo. Nafika Malolo namkuta mamake mkubwa, namgongea alipotoka, nikamwambia, akaniambia lakini tulisikia huwa wana tabia kwenda kuogelea kwenye madimbwi madimbwi pale. Nikamwambia twende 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 tukaone. Basi tukaondoka hiyo asubuhi hadi kwenye madimbwi yale. Kufika kwenye madimbwi yapo mengi zaidi ya hata 40. Tumepita ya kwanza, hamna, ya pili, hamna, ya tatu. Tumeenda leo la mwisho sasa. Nafika tu kwenye dimbwi ndio tunaona nguo ziko pembeni pale na viatu. Mimi kusogea naona miili imo mwenye maji tayari pale.
Ilikuwa alfajiri majira ya saa 12 niko maeneo ya shule hii inayojengwa. Mmojawapo mwanafamilia amefika analia kwenye eneo hilo la shule. Mimi ndo wa kwanza kumpokea. Baada ya kumuuliza akaniambia kwamba kuna tukio la watoto wawili wa familia moja wamekufa maji. Na nikamuuliza hawa watoto hawa ni wa kwako au ni wa wapi? Wakasema hawa watoto ni wa ndugu yake, mmoja wa mdogo wake, mwingine wa mjomba wake. Ambapo toka jana wamekuja, ila kwake walikuwa hawajafika, wamefikia kwa ndugu yake mwingine. Baada ya hapo wakabidi waage kwamba tunarudi nyumbani. Sasa nyumbani hawakufika, kumbe wakafikia kwenye hili bwawa wakaanza kuogelea.
Tukio tumeamka asubuhi tukasikia watu wanapiga witi, ikabidi twende tukashuhudie kuna nini, tukajua labda wezi wameenda kuiba nondo za shuleni. Kwenda ukuta watu wanapiga kelele kwamba kuna watoto wamedumbukia kwenye maji. Kwenda kuona baba mzazi kaingia mle na kumgeuza kumjua kama ni mwanae. Kwa kweli kwa sisi wenye watoto imetushtua sana. Cha msingi tunaomba tuwalinde watoto wetu kutokana na kipindi hiki cha mvua, kuwazuia wasichezee madimbwi ya maji. Vile vile inatakiwa tuwe hapo waweke alama kwamba alama tahadhari, watoto wasiingie kwenye shimo hilo, maana hilo shimo lina tope kwa chini. Ukiingia ile tope na kisuguu linang'ang'ania kwenye miguu, kwa hiyo kutoka inakuwa ni ngumu.
Wananchi walikuwa wamenipigia saa 12 alfajiri ya siku ya leo kwa mwenyekiti, huku tumeona miili miwili inaelea katika ndani ya maji. Basi nikaona nitoe taarifa ya jeshi la polisi. Jeshi la polisi likawa limefika kwa wakati na zimamoto ikawa imefika kwa wakati. Nitoe wito tu kwamba kama mwenyekiti wa eneo hili, haya mashimo yanahitajika yafukiwe hata kwa skaveta, kwa sababu yako ndani ya manispaa ya Tabora na ardhi iko chini ya manispaa ya Tabora. Tuombe tu Mheshimiwa mkurugenzi aweze kufanya jitihada zote kuleta skaveta kufikia mashimo yote ili kuepukana na ajali hizi ambazo inaweza kuwa zinajitokeza kwa watoto wetu.
Na kisima kile kiwe kina mfuniko juu kimechapiwa zege. Usiwache kisima kikiwa kipo wazi. Unaweza ukapata adha kama hii, tukasababisha vifo ambavyo sio na hatia. Tumewapoteza vijana, nguvu kazi ya taifa, ambao jambo sio zuri. Vile vile ni waasi wananchi, namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114. Namba yetu ni bure kwa mitandao yote. Piga simu tutafika kwa wakati.